Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndugu zangu katika imani, kama kawaida insha Allahu taala, shekhe wetu kabla yangu ambaye alikuwa anawasilisha ima anasherehesha mada yake inayosema albid'atu, uzushi katika dini, wa athariha sayyi'a fil mujtama, na athari yake mbaya katika jamii. Kwa kuwa tulikuwa tunafanya tarjama kutoka katika lugha ya Kiswahili kuelekea katika lugha ya Kiganda, tunatumia fursa hii pia insha Allahu taala kufanya tarjama kutoka katika lugha ya Kiganda kuelekea katika lugha ya Kiswahili insha Allahu taala. Shekhe wetu ameanza na kutupa taarifu au kutuelezea maana ya bid'a kama wanachuoni watatu walivyotaja, kama alivyoelezea. Muislamu anayesikia maneno haya yafaa ufahamu ya kwamba bid'a ni neno ambalo tunasikia mara kwa mara, lakini ingekuwa bora Muislamu afahamu ya kwamba wanachuoni wameleta maana nyingi sana, maana nyingi mno kuelezea maana ya bid'a. Ametaja mwanachuoni wa kwanza ambaye anaitwa Abu Shami rahimahullahu ta'ala alivyoelezea maana ya bid'a. Kwa hiyo kwa yule ambaye ananukuu maneno haya insha Allah aweze kujiweka tayari. Mwanachuoni huyu anasema bid'a, uzushi katika dini. Tunaposema uzushi katika dini tunamaanisha nini? Anasema bid'a, uzushi katika dini, ma lam yakun fi asri rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ni tendo au ni neno ambalo halikuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au fi taqriratihi alayhi salatu wassalam, au katika silent approval za Mtume, kwamba jambo lile aliliona linatendeka mbele yake, Mtume hakulikataza wala hakuwakubalia masahaba kuendelea nalo. Inamaanisha yeyote yule atakaye sema neno au atakayetenda tendo lolote hali ya kuwa tendo hilo au neno hilo analitamka taqarruban ila Allah ta'ala, hali ya kuwa anajikurubisha nalo kwa Mwenyezi Mungu, lakini jambo hilo halijawahi kuwepo katika zama za Mtume, hakulifanya Mtume mwenyewe wala maswahaba, ajue ya kwamba atakuwa amezua katika dini. Amemtaja mwanachuoni wa pili Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, na yeye vile vile anazungumzia bid'a, uzushi katika dini ina maana gani? Sheikh Islam anasema bid'a ma lam yashra'uhu Allahu ta'ala, ni neno au ni tendo ambalo Allah hakuamrisha waja kutenda au kuongea. Ma khalafat alkitabi was sunna, na laweza kuwa neno au tendo ambalo linakhalifiana na kitabu cha Allah Qur'an au na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Katika haya mawili, minal i'tiqadi, katika itikadi zetu, wal ibadati, na vile vile katika ibada zetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani waliohudhuria katika kongamano hili la Afrika Mashariki, juu ya kwamba utakapofanya jambo lolote ambalo linakhalifiana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, jua ya kwamba utakuwa umeingia katika bid'a. Ametaja mwanachuoni wa tatu ambaye anaitwa Imamu Shatibi, na yeye pia ametoa maana ya bid'a. Anasema kwamba bid'a tariqatun fi dini mukhtaraa, kwamba bid'a ni njia au bid'a ni njia iliyowekwa, ni njia ambayo imezuliwa na mtu, lakini njia hii ukiangalia inafanana na kile Mtume alichofundisha, lakini kwa sababu kinatofautiana na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotenda, inakuwa tayari imeshalifanya jambo hilo kuwa ni bid'a. Sheikh amemalizia maneno yake ili aweze kuendelea na mada ya kutueleza kwamba bid'a hii khataruha adhim, bid'a hii tunaiongelea ina uhatari mkubwa katika jamii na vile vile kwa mtu binafsi. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, na hadithi hii msikilizaji, naomba ilete athari katika nafsi yako, kwa sababu ni hadithi ambayo ni mukhif, ni hadithi ambayo inatisha. Mtume anasema inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, hajaba at-tauba, hakika ya Allah ameweka kizuizi, hakika ya Allah ameweka mpaka, hakika ya Allah ameweka sitra an kulli sahibi bid'ah, ameweka kizuizi katika kuikubali tauba ya mtu aliyezua katika dini, hatta yad'u bid'ata, mpaka iache tauba yake. Inamaanisha ndugu zangu katika imani, unapofanya tendo lolote ambalo linakhalifiana na kitabu na sunna, tauba yako unayoileta mbele ya Allah, Allah anaiweka pembeni. Lakini Mtume anasema Allah kuikubali tauba yako hatta yad'u bid'atahu, mpaka wewe ukiri kwamba ninalofanya ni bid'a na uweze kuiacha bid'a hiyo ili Allah aweze kuikubali tauba yako. Vile vile Sheikh amemalizia na kusema kwamba katika bid'a madkhalun min madakhil shaitan, mtu anapozua katika dini ni sehemu ambayo shaitani inatumia ili iweze kufanya kazi yake, ili iweze kutimiza ahadi yake pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaifukuza katika pepo. Sheikh amemalizia na kusema kwamba shaitani inapojaribu kumtoa Muislamu katika dini yake, kumshirikisha Allah, lakini mtu yule akajitahidi kadri ya uwezo wake bitaufikillah, akaacha shirki, basi shaitani inamtumia mtu kuzua katika dini. Inamaanisha ndugu zangu katika imani, Sheikh wetu alikuwa anasherehesha hadithi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema kullu wa kullu muhdathatun bid'a. Mtume anasema chochote kipya katika dini ni bid'a. Mtume akaendelea kutueleza, jamani, kipya hiki ambacho kimeletwa katika dini chatupeleka wapi jamani? Anasema wa kull bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nar. Na akaendelea kuonyesha ya kwamba na kila bid'a inampeleka mwenye nayo katika moto. Sheikh akasema katika kufafanua hadithi hii, anasema kuna baadhi ya mashekhe, kuna baadhi ya maustadhi, hadithi hii wanavyoiangalia wao wanaiona, wanaiangalia kwa jicho la hofu na kwa jicho la matamanio ya nafsi zao. Wanasema ya kwamba kuna bid'a sayia na kuna bid'a hasana, kwamba kuna uzushi katika dini ambao ni mbaya na kuna uzushi katika dini ya Allah ambao ni mzuri. Wakileta hoja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neno lake aliposema Umar radhiyallahu anhu, aliposema ya kwamba aliwakuta masahaba wanasali salatu tarawih katika jamaa, akasema ni'matu albid'atun hadhihi, mbona bid'a nzuri hii. Ndugu zangu katika imani, Sheikh ameuliza swali. Sheikh yule ambaye anakuja kwa hoja hii anasema ya kwamba katika kuzua katika dini kuna bid'a nzuri, kwamba wewe anta a'lamu min Umar, wewe una elimu kumzidi Umar radhiyallahu anhu, anta a'lam min Abi Bakr, anta a'lam min Uthman, wewe una elimu kumzidi Abu Bakari, wewe una elimu kumzidi fulani fulani katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, yafaa Lifahamike hili ya kwamba Mtume katumia lafdhi ya kul, ambayo kullu kama Sheikh alivyoelezea kwamba neno hili linatumika kwa kukusanya kila jambo. Kullu inakuja lilumum, haiachi kitu nyuma. Kwa hiyo inamaanisha wewe unapokuja ukasherehesha hadithi kwa kusema kwamba unaweza kuzua katika dini, jambo hilo ni zuri, kwa sababu katika zama wewe wataka kusema kwamba kusali salatu tarawihi katika jamaa ibtadaaha Umar radhiyallahu anhu, unasema ya kwamba swala hii ya tarawih katika jamaa nyuma ya imam ni bid'a ambayo ililetwa na Umar? Hapana, kwa sababu Mtume mwenyewe aliwaswalisha masahaba mara tatu katika jamaa, akawaswalisha mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini Mtume anawaona maswahaba idadi yao inaongezeka siku baada ya siku, lakini khashyatan, kwa hofu Mtume aliyokuwa nayo na rehma kwa umma, mara ya nne, ima siku ya nne, Mtume hakuhudhuria swala ya jamaa ya tarawih, na sababu aliyoitoa ni kwamba nina hofu ya kuwa swala hii ni ya sunna. Hofu yangu ni kwamba swala hii Allah yaweza kuifanya kuwa fardha kwa Waislamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujue ya kwamba wewe utakapoleta jipya katika dini halikupeleki popote isipokuwa katika moto wa Jahannam. Shekhe wetu kutoka Uganda, Shekhe Nasru Katerega, amemalizia mada yake kwa kutoa athari sayia. Ametoa athari mbaya za bid'a katika jamii. Ya kwanza amesema kwamba tufahamu ya kwamba uzushi katika dini dhalalun mahdh, unakuwa ni upotofu moja kwa moja na ni upotofu kamili. Kwa kunukuu hadithi ambayo imetangulia awali, Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama amesisitiza kwa kusema, wa kulla bid'atun dalala, kila uzushi katika dini ni upotofu, wa kulla dalalatin fi nar, na upotofu wowote ule unampeleka mwenye nao katika moto wa Jahannam. Athari mbaya ya pili, Shekhe wetu amenukuu maneno ya mwanachuoni Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala, anasema ya kwamba iddaa aqwaman mahabbat rasulillah, anasema ya kwamba makundi ya watu wana madai ya kumpenda mtume wa Allah katika nafsi zao na katika vitendo vyao, wanaonyesha ya kwamba na maneno yao na matamko yao na vile wanavyosema katika ndimi zao, wanaonyesha ya kwamba wanampenda mtume wa Allah. Fabtalahumullahu biqawlihi, lakini Allah akaweka katika majaribio watu wale, akawapa mtihani. Allah akataka kuangalia kwamba maneno wanayozungumza ni kweli wanampenda mtume. Allah akateremsha aya inayosema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie ewe Muhammad, hao ambao wanadai kwamba wanakupenda wakufuate wewe, wafuate nyayo zako. Wakifanya hivyo basi ni alama tosha inayoonyesha ya kwamba wanakupenda ewe mtume, na vile vile inaonyesha ya kwamba watu hawa watapata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Athari mbaya ya tatu ya bid'a katika jamii, mtu anapozua katika dini kuna at-ta'anu fil islami. Mtu kana kwamba anasema Uislamu huu una upungufu fulani bwana. At-ta'anu fil islam. Athari mbaya ya bid'a katika jamii inafikia pahala mtu anaona ya kwamba Uislamu huu haujakamilika, kuna upungufu fulani. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ashasema, al-yawm, siku ya leo, akmaltu lakum dinakum, leo nimeitimiza dini yenu, leo nimeridhia dini yenu kuwa Uislamu, waraditu lakum al-islam dina, Na leo nimeiridhia dini hii Uislamu kuwa ni dini yenu. Kwa hiyo wewe unapoleta bid'a katika dini unamaanisha ya kwamba Uislamu huu una upungufu ndani yake. Jambo la nne shekhe wetu alomalizia nalo kuonyesha ubaya wa bid'a, kwamba bid'a ni miongoni mwa asbabi zinazoleta ikhtilafi na mifarikiano kati ya Waislamu. Ameleta maneno ya mwanachuoni Yahya Razi ambaye alisema kwamba asbabi al-ikhtilaf thalath, kwamba sababu zinazoleta kutofautiana na mifarikiano baina ya Waislamu ni tatu. Na anasema man lam yatamassaku bi asli, na mtu yeyote ambaye hatoshikamana na asili, la shakkan, hakuna shak, annahu waqa'a fi dhiddihi, kwamba mtu huyo ataanguka katika kinyume chake. Miongoni mwa mambo hayo matatu shekhi wetu ametaja mawili. Amesema mtu yeyote ambaye hatoshikamana na tauhidi, kumpwekesha Allah, waqa'a fi dhiddihi wa huwa shirk, mtu huyo ataingia katika kumshirikisha Allahu tabarak wa taala. Na akasema jambo la pili, man lam yatamassaku bisunna, mtu yeyote ambaye hatoshikamana na sunna za Mtume, la shakka annahu sayaqa fi dhiddihi wa hiya albid'a, kwamba mtu huyu hakuna shaka mtu huyu ataingia katika bid'a. Amemalizia na kutupa nasaha sote waliohudhuria hapa. Nasaha ya shehe amesema hivi: idha raaitum ar-rajula, Muislamu wewe utakapomuona mtu yeyote yuhibbu sunna katika jamii yako, yaweza kuwa rafiki yako, yaweza kuwa shekhe wako, yaweza kuwa mke wako, yaweza kuwa mume wako, ima waweza kuwa watoto wako au kizazi chako. Anatupa nasaha asema, famshu waraahu, mtu huyo fuateni nyayo zake, fuateni athari zake, mtembelee nyuma yake, kwa sababu mtu huyo anawapeleka katika pepo ya Allah. Lakini akasema idha raaitum ar-rajul, utakapomuona mtu yeyote katika jamii yubghidhu sunna wa ahli sunna, haipendi sunna, sio kwamba sunna tu, isipokuwa na watu ambao wameshikamana na sunna. Akasema fa'lamu anna hadha ar-rajul yasuqukum ila an-nar, jua ya kwamba mtu huyo anawaendesha, anawapeleka katika moto wa Jahannam. Amemalizia kwa kusema kwamba dini yetu ya Kiislamu la yataqabbal araa wa tahsinat ar-rijal, dini yetu hii ya Uislamu haiendani na arai na idea za watu wa tahsinat, na kuona kwamba mtu alichofanya bwana ni kizuri kinafaa kifanywe, hata kama mtume hajakiacha. Shekhe wetu amenukuu maneno ya shekhe mmoja Uganda, na maneno haya shekhe aliyoyataja, shekhe huyo alionyesha utovu wa nidhamu mbele ya media zilizokuwa zimemwangalia yeye. Mashekhe walimradi katika wao kusherekea maulidi ya mtume, akatamka neno linalosema hata mtume mwenyewe angetukataza sisi kusherekea maulidi yake tungefanya. Wabisa ma qal min su'il adab, ni miongoni mwa tabia mbaya mtu anaonyesha mbele ya watu kwamba ingekuwa hata mtume mwenyewe angetukataza kwamba msifanye, tungefanya. Na Sheikh ametoa mfano, ingekuwa wewe upo nyumbani, baba yako anakwambia bwana toka hapo, ukamwambia na mzee sitoki, na hili ninalofanya na kuonyesha kwamba hapa nakutii. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya yalikuwa ni maneno ya Sheikh, sio maneno yangu. Kwa hivyo insha Allahu Taala nadhani mada yake imeishia hapo kwa kututajia baadhi ya athari mbaya katika jamii insha Allahu Taala. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.